Tukitoka eneo la pwani, nataka nikupeleke eneo la magharibi ambapo mwanahabari mwenza Allan Ochanda yuko ange tayari kutupasha hali iko vipi katika eneo lile ambapo tayari muungano wa Azimio umeanza kulalamikia kwamba serikali inatumia nguvu kuwakamata baadhi ya viongozi wake, wakisema kwamba hii ni hujuma kwa haki yao ya kuandamana. Je, hali iko vipi katika kaunti ya Kakamega, Ochanda, sasa hivi?
Naam, Yeri, kama tulivyotaja ni kwamba hapa katika eneo la magharibi kaunti zote tano, tukianzia Trans Nzoia, eneo la Kitale kule uje kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia mpakani mwa Kenya na Uganda, hapa katika kaunti ya Kakamega na ile kaunti ndogo zaidi ya Vihiga hapajakuwa na lamno, ila pengine sehemu zile pengine chache chache tu kama eneo la Luanda ambako asubuhi paliweza kushuhudiwa wale waandamanaji ambao ni wafuasi wa muungano wa Azimio wakiweza tu kukabiliana na maafisa wa usalama, wakiweza kuzuia pengine ule usafiri. Na pia katika eneo la Sabatia katika kaunti hii ya Kakamega, nilivyokueleza awali ni kwamba ni sehemu chache sana, ila hapa katika mji wa Kakamega hali imekuwa shwari sana kuanzia asubuhi. Ukitizama tu bado shughuli zinaendelea, operesheni zinaendelea bila mushkil wowote. Na mapema hii leo pia tuliweza kumwona yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee ambaye ni seneta wa zamani wa kaunti hii, seneta ambaye aliweza kuondoka katika uchaguzi uliopita, Bwana Cleophas Malala akiweza kufika hapa pia na wale ambao ni wafuasi wake wenyewe wakiweza kusema kwamba pengine wao hawezi kuunga mkono yale maandamano na pengine kuweza kuwaonya vikali wale viongozi wa kisiasa wakiongozwa na gavana wa zamani Wycliffe Oparanya dhidi ya kuweza kufika hapa, kwa sababu wenyewe wanaweza kutafsiri maandamano hayo kama yanayochangia uharibifu wa mali na miundo msingi hapa katika eneo la Kakamega. Lakini kumbuka katika awamu ya juma lililopita, maandamano juma lililopita iliweza kuweza kushuhudia visa vya wale ambao ni waandamanaji wakiweza kukabiliana na polisi katika kaunti ya Busia, mji wa Busia. Ila hii leo kufikia sasa hapajaweza kuweza kushuhudiwa kisa kama hicho. Katika kaunti jirani ya Bungoma tuliweza kumwona yule ambaye alikuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa akiweza kukabiliana na maafisa wa usalama vikali sana, kwa sababu zile juhudi zake na yale majaribio yake kuweza pengine kuwahutubia wakazi pale aliweza kutibuliwa na polisi, ila tu kuweza kufika katika pengine hafla za matanga, ila hakuweza kuhutubia na kuweza kuandaa maandamano. Ila tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ama mji huu wa Kakamega, watueleze tu pengine kwa kina, nyinyi kama wakazi wa hapa, kufikia sasa hatujaweza pengine kushuhudia maandamano, ila pengine Raila Odinga amekuwa akitazama hili kama pengine ngome yake. Ni vipi pengine tumeweza kushuhudia kwamba pamekuwa na usalama? Nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Kakamega, imekuwaje leo yote?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Muhanda, chairman wa chama cha UDA Kakamega County. Kitu cha kwanza ningependa kumshukuru Bwana Secretary General ambaye ni mkubwa yangu Honorable Cleophas Malala. Amekuja hapa kama Kakamega akahimiza amani mpaka lazima kuja kuwa na maandamano yote hapa Kakamega. Namshukuru sana Bwana Cleophas Malala. Na pia ningependa kusema hivi, watu kama wakina Savula, deputy governor alikuwa anapanga maandamano, na ajua kwamba hata hospitali zetu, hata maternity, the mortality rate is going very high. Very many people are dying in the hospital. There are no medicine, there are no drugs, there is nothing in the hospital. Why don't you concentrate on that first? Thank you.
Na pengine tukiweza kuzungumzia tu swala la maandamano, kwa sababu siku za awali pamekuwa na maandamano, pengine ni swala ambalo pengine wale ambao ni wafuasi ama wakazi wa Kakamega pengine hawana ile motisha na pengine wameanza kurejelea shughuli zao za kawaida.
Ningependa kusema kwamba watu wa Kakamega wameamua, walikuwa wanadanganywa na huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Alikuwa anawadanganya kila mara ati fanyeni maandamano ndio uchumi ongezeke. Utafanyaje maandamano na unaharibu mali ya watu? Uchumi itaendaje juu? Hiyo anamwambia kwamba akome, akome. Sisi tuko na viongozi wetu ambao tukiongozwa na Cleophas Malala.
Naam, sawa sawa. Pengine wa pili, bila pengine kuwakosea ama tusiweze kuwataja wale ambao pengine hawako hapa kujitetea na pia kuwakosea wa viongozi wengine heshima, mtueleze tu kama wakazi wa kaunti ya Kakamega ni pengine tutakuwa tukiweza kwa sababu katika siku za awali tumeweza kuwa tukitafsiri eneo la magharibi ama limekuwa likionekana kama ngome ya upinzani, ila katika siku za hivi karibuni hapajakuwa na maandamano, visa vya wale waandamanaji kuweza kukabiliana na maafisa wa polisi. Pengine tutakuwa tukiweza kushuhudia hali kama hii kusonga mbele.
Nafikiri la muno na la muhimu ni kwamba majina langu mimi naitwa Otiende Isaac, mimi nikiwa ni mkazi wa mji huu wa Kakamega.
Anza na majina.
Kwanza nashukuru wakazi wa mji wa Kakamega kwa kudumisha amani. Pili, nataka tukumbushane ya kwamba siasa is a game that keeps on changing. Wananchi wa Kakamega wameanza kuona umuhimu wa kufanya kazi na serikali iliyo mamlakani. Ndiposa unaona hadi wa leo sisi tunaendelea kazi yetu vizuri, tunafanya mambo yetu vizuri, na pia tungetaka ijulikane ya kwamba mji huu wote wa Kakamega Tulirithishwa na wazazi wetu. Our parents and our forefathers betrothed this town to us. It is incumbent upon us to protect the sanctity and the beauty of this town. Hatuwezi choma boma yetu. That one we intend not to do, and we are not going to do that.
Sawa sawa, asante sana. Pengine wa pili, alafu tuzungumze na wa mwisho pale, utueleze tu, tumeona katika yale majiji makuu Nairobi, Mombasa, Kisumu, shule zimeweza kufungwa, ila hapa katika kaunti ya Kakamega, mji wa Kakamega, shughuli zinaendelea kama kawaida. Nyinyi kama wakazi wa hapa, pengine siri ni ipi? Kwa sababu najua hivyo ndivyo pengine ukitazama pengine maeneo mengine pia kuna pengine ule mchanganyiko, kuna yale ambayo wanahusika maandamano, wengine wameweza pengine kudumisha amani.
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Kubasu Bismarck, katibu mratibu wa chama cha UDA katika gatuzi letu la Kakamega. Tunasema Wakenya leo mmeonyesha utulivu na tunasema muendelee hivyo. Mambo na maandamano haina agenda. Sisi kama wakazi wa Kakamega leo hii tumefurahia sana kuona wana Kakamega wanapenda amani. Ukiangalia biashara yetu zote zilikuwa zimefunguliwa, wafanyakazi wote wameingia kwenye maofisi, wamefanya kazi yao vilivyo. Tunasema asante sana, na pia tunamshukuru katibu wa chama ambaye ni Waziri Cleophas Malala. Amefanya jambo la busara sana leo, amehakikisha Kakamega imetulia na Kenya mzima pia tunajivunia watu wametulia. Na hivyo tunaomba Mungu tuendelee kuwa na amani, tuendelee kufanya maendeleo, tupe rais wetu nafasi aendelee kufanyia Wakenya kazi. Asante sana.
Naam, asante sana. Kwa sababu ya muda tutakuwa bado tukiweza kuzungumza nanyi pia baadaye katika taarifa za baadaye, ila tu ukitizama yeri ni kwamba tu wenyewe wakiweza pengine kuweka hisia zao bayana, kwa sababu kuanzia juma lililopita kufikia sasa hii leo, na pengine unakumbuka kwamba pengine ule wito wa upinzani Azimio ni kwamba maandamano yao yakifanyika hii leo Jumatano, kesho Alhamisi na siku ya Ijumaa ambayo ni kesho kutwa, lakini wenyewe wakisema kwamba pengine kutokana na pengine wito tofauti, wenyewe wanasema kwamba itakuwa pengine vigumu, wenyewe wakisema kwamba wao watakuwa wakidumisha amani ama hawatakuwa wakishiriki maandamano hayo. Ila tu nilivyoripoti awali ni kwamba katika kaunti nyingine ni kaunti jirani ya Vihiga pekee, eneo la Luanda, ambapo pengine makabiliano baina ya waandamanaji na wale maafisa wa usalama yaliweza kushuhudiwa eneo la Luanda. Katika kaunti ya Kakamega ni eneo la Sabatia katika eneo bunge la Butere, ambapo waliweza pengine kushuhudia tu baadhi ya wale waandamanaji wakiweza kukabiliana na maafisa wa polisi. Ila hapa katika mji wa Kakamega nilivyoarifu ni kwamba hapajaweza kushuhudiwa kisa kama hicho ama visa kama hivyo vya waandamanaji kuweza kuingia mitaani na kuweza pengine kushiriki maandamano sawa na miji ya Bungoma, Busia. Ila pengine tuweze iwapo tu tutakuwa pengine kuweza kushuhudia la mno likiweza kutokea wakati huu wa jioni, ambalo bado tutakuwa bado tukiweza kuwaarifu watazamaji wetu mubashara. Yeri.
Asante sana Alan Ochanda ambaye yuko mubashara kabisa kutoka katikati mwa jiji la Kakamega. Na kutoka kule Kakamega nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo, vile vile kufuatilia wanahabari wetu wapo katika maeneo gani, watujuze yapi yanajiri kwa sasa hivi.